Siku ya leo rafiki yangu, karibu tena katika kipindi siku nyingine, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2024, na najua hii video utakuwa unaangalia kwa nyakati tofauti, na mwingine unaweza kuwa anaangalia mwaka mmoja pengine kutoka sasa, lakini siku ya leo nataka nizungumzie kitu kimoja muhimu sana ambacho utahitaji kuhakikisha kwamba unakifanyia kazi, na kitu hiki sio kingine bali ni kujisukuma. Unahitaji kujisukuma sasa hivi kuliko ulivyokuwa unafanya mwanzoni, kwenye malengo yako, kwenye ndoto zako, kwenye mipango yako na kwenye kila kitu unachofanyia. Kwenye video ya jana nilizungumzia wiki 12 kama mwaka mmoja, kwamba badala ya kuwa unaweka mipango na malengo yako kwa mwaka mzima katika mfumo wa mwaka mzima, wewe unaweka malengo Januari, malengo hayo unaweka mpaka Disemba. Hapa katikati unapoteza focus, hapa katikati unapoteza motisha kuelekea yale malengo yako. Nikakwambia kwamba sasa utahitaji kubadilisha ile fikra uliyokuwa nayo mwanzoni. Badala ya kuweka malengo katika huo mfumo, unaweka malengo katika mfumo wa tofauti. Na mfumo wa tofauti ambao utautumia katika kuweka malengo ni mfumo wa wiki 12 kama mwaka mmoja. Kwamba wiki 12 unazitem kama mwaka, na unazitumia hizo wiki 12 katika kuhakikisha kwamba unajisukuma, unapambana na unapambania malengo yako ili uweze kuyafikia. Katika hiki kipindi cha wiki 12, kila wiki moja inasimama kama mwezi mmoja, na unaweka malengo ambayo utaweza kuyatimiza. Unaacha vitu vingine vyote vingi. Focus yako kubwa inakuwa kwenye kufanyia kazi malengo yako mpaka yaweze kutimia. Na kwa sababu utakuwa katika mfumo kama huu, hii itakuwezesha sasa wewe kuweza kufanya makubwa zaidi. Lengo ni kwamba uweze kujisukuma. Unapokuwa unajua una muda mchache, utajipa muda sasa kupambana zaidi ili uweze kufanikisha makubwa zaidi ndani ya huo muda mchache. Una wiki moja. Wiki moja ni mwezi. Wiki moja yako ni mwezi. Sasa ndani ya hii wiki moja huwezi kupata muda. Yaani kila siku yako moja inakuwa ni siku ya thamani kubwa sana. Huwezi ukapoteza siku nzima bila kufanya jambo la maana. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtu wa kawaida ndani ya siku yake ya kazi anapoteza zaidi ya saa 2. Na hizo ni kwa nchi kama Marekani, kwamba kuna siku nzima, ndani ya siku nzima mtu anapoteza saa 2 kazini, ambazo hizo saa 2 yupo kazini physically lakini hafanyi kazi. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu anapoteza focus. Bado muda upo, bado nina muda wa kutosha, bado nina siku za kutosha, bado anaona kwamba kuna vitu vya kutosha mbele yake, kwa hiyo hahitaji kujihangaisha sana hata hivyo. Lakini hali ni tofauti pale unapokuwa na wiki 12 kama mwaka wako mmoja. Ni kama unakuwa umetangaza hali ya hatari, ni kama unakuwa umetangaza vita kwamba sasa napaswa kupambana, ni hizi ndani ya hizi wiki zangu 12, ni au nifanikishe hili jambo au la nife nikiwa nalipambania. Unakuwa huna njia nyingine wala mbinu nyingine ambayo ni mbadala ambayo utaitumia katika kufanyia kazi malengo yako. Unakuwa unajua ni ndani ya huu mwaka ambazo ni wiki zangu 12, ni au nifanikishe makubwa au la, haya makubwa sitaweza kuyafanikisha. Na hilo jambo linakufanya uweze kujisukuma. Kwa hiyo kama kuna njia ambayo unaweza kuitumia ni hiyo njia ya wiki 12 kama mwaka mmoja, kama sehemu ya wewe kujisukuma katika kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa ambazo umejiwekea au ambazo unaziweka. Sasa kitu kingine ambacho kinapaswa kufanya ujisukume ni kwa sababu una uwezo mkubwa sana. Nadhani tafiti hizi umeziona mara kwa mara, hivi vitu umevisikia mara kwa mara kwamba sisi binadamu tunatumia chini ya 10% ya uwezo wetu. Asilimia kubwa ya watu wanatumia chini ya 10%. Yaani inasikitisha sana.
Mtu ambaye ana uwezo mkubwa ndani yake anatumia chini ya 10%, wengine wanatumia chini ya 2% ya uwezo wao. Sasa maana wewe ukiweza kufanya vitu kwa asilimia hata 15, vitu kwa asilimia hata 20, unaweza kufanya makubwa mno. Unaweza kufanya makubwa sana. Sasa kwa nini ujidhurumu? Kwa nini usianze sasa kupambana kuweza kutumia huu uwezo mkubwa ulio ndani yako? Kwa nini kila siku inayokuja mbele yako isiwe siku ya wewe kuendelea kupambana na kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa ili uweze kuzifikia? Kwa nini isiwe siku ya wewe kujisukuma zaidi? Nadhani, natamani kuanzia sasa iwe hivyo kwa upande wako. Uanze kufanya hivyo na uanze kujisukuma hivyo ili uweze kufikia malengo na ndoto zako kubwa zilizo mbele yako. Unachotakiwa kufanya, anza kutumia uwezo wako, na hakuna kitu chochote cha ziada kinachohitajika ili kuweza kutumia uwezo wako. Ni wewe tu na maamuzi ambayo utaweza kufanya. Ukiamua kufanya maamuzi sasa hivi, maana yake utaweza kutumia uwezo wako mkubwa ulionao bila kurudi nyuma na bila kukubali kuyumbishwa na kitu chochote. Una uwezo mkubwa sana. Amua kujisukuma sasa. Amua kwamba huu ndio muda wangu mimi wa kujisukuma ili niweze kwenda hatua ya ziada na ili niweze kufanya makubwa ambayo nimekuwa ninatamani kufanya mara zote. By the way, naendelea kukumbusha muhimu sana kwamba kama bado hujathibitisha kushiriki kwako katika hii semina ambayo tutafanya Juni 29 itakayofanyikia Ubungo Landmark Hotel, muda wako ni sasa. Semina hii itafanyika Juni 29 kama unavyoona hapa. Itakuwa kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni saa 1. Itakuwa ni siku moja takatifu tumeweka pembeni maalum kwa ajili yetu kukaa chini, kuweza kujifunza, kupata maarifa sahihi ili baada ya hapo tuweze kuchukua hatua sahihi. Hii yote itakuwa ni Juni 29. Na mada tunazoziongelea au mada kuu ya hii semina ni of course semina kukuza uchumi na biashara mwaka 2024. Kuna mambo mazuri tumeandaa kwa ajili yako, kuna vitu vizuri sana ambavyo haupaswi kukosa. Ada ya semina ni shilingi 100,000 na unaruhusiwa kuanza kulipia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo hii sasa hivi thibitisha ushiriki wako kwenye hii semina kwa kuwasiliana na namba ya simu 0655 84 83 92. Muda wako wa kufanya uthibitisho kwa ajili ya kushiriki kwenye hii semina ni sasa hivi. By the way, mimi ni GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele kama unavyoona hapo, na nina vitabu vizuri pia ambavyo unaweza kuvisoma, na leo ni kushauri, sikiliza, ni kushauri. Hiki kitabu hiki hapa kinaitwa Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa, Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako. Yes. Tatizo si rasilimali zilizopotea, tatizo ni rasilimali watu tunaowapoteza. Hizi nakala tatu hizi leo zitafute, leo zisome. Hiki ndicho kitakuwa kitu pekee kitakachokufanya wewe uweze kujisukuma zaidi ya unavyojisukuma zaidi, na uondoke kwenye umaskini wa kifikra, umaskini wa kufikiri kwa udogo, uanze kufikiri kwa ukubwa. Nakala zote tatu utazipata kwa shilingi 25,000 kila moja, sawa na shilingi 75,000. Ila kama utachukua zote tatu kwa pamoja utazipata kwa shilingi 60,000. Leo wasiliana na namba ya simu 0684 408 755 uweze kujipatia nakala yako. Asante sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema.